Nadhani ishu ya kuwashirikisha serikali imekuja tu ni kama kipande cha mwisho mwisho, lakini ukisikiliza interview full ambayo amefanya mwenyekiti wa bodi ya ligi kwa maana Steven Mguto, amezungumza vitu vingi ambavyo vilipelekea mechi ya dabi kuahirishwa, na miongoni mwa vitu ambavyo vilipelekea kuahirishwa ni waliogopa timu moja isishushwe daraja.
Yes.
Kwa hiyo kwa kifupi walitumia busara na hekima badala ya kanuni. Kwa hiyo tushapata evidence. Mara hapo kulikuwa kuna maneno, wengine wanasema oh, sijui kulikuwa kuna uvunjifu wa amani, sijui vitisho, mara hakukuwa na sababu za msingi zilizopelekea mechi kuahirishwa.
Yes.
Kwa hiyo hata bodi ya ligi wanajua Yanga wameenda kasi, kuna shida itakuja kuwapata kwa sababu hawakutumia kanuni.
Yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku, baada ya kuona ngoma imekuwa ngumu, ndio maana Mguto anasema watawashirikisha serikali ili waje kutatua hili tatizo.
Yes.
Sasa serikali wanaingia vipi kwenye jambo ambalo umeshindwa kutumia kanuni, mmetumia busara, mnataka serikali waje kuleta amani? FIFA wakijua itakuwaje? Si tutafungiwa?
Yes.
Mpira wa Tanzania hauendeshwi kwa kanuni na sheria zilizowekwa, unaendeshwa kwa maagizo na kanuni. I mean kwa maagizo na busara, kitu ambacho hakitupeleki popote. Mtu anafanya kosa leo hapewi adhabu anayostahili, badala yake inatumika busara. Ni ujinga.
Yes. Kwenye hili ambalo limetokea, kwa kiasi gani limeathiri soka letu, hasa kujua tabia ya viongozi na mengine ambayo pengine labda tulikuwa tuyajui before?
Ili ambalo limetokea kwanza limenifundisha kwamba mpira wa Tanzania kanuni zimewekwa ili kudili na timu 14, sio mbili, Simba na Yanga. Kanuni na sheria zipo kwa ajili ya Kagera Sugar, Namungo, Mashujaa, umeona, zipo kwa ajili sijui ya ambao, lakini sio Simba na Yanga.
Mm.
Simba na Yanga wao kanuni na sheria haziwezi kuwafanya chochote. Simba na Yanga wao ni wakubwa kuliko kanuni na sheria. Ndio kitu ambacho nimejifunza kwamba Simba na Yanga wanaweza wakaamua wakafanya wanachojisikia na mtu asiwafanye chochote.
Yes. Yes.
Tunatakiwa kuwa na bodi ambayo ni huru, kwa sababu hii bodi iliyokuwepo viongozi hawafai. Kiongozi huwezi kuniambia ulitumia busara kufanya maamuzi ya kitu ambacho kanuni zinazungumza hivi na hivi, afu mimi ni kuamini. Hatuna viongozi sahihi wa kuendesha mpira wetu.
Yes.
Tuna viongozi ambao wanakubali kupokea maagizo kutoka kwa viongozi wa juu, wao wanashindwa kusimamia kanuni. Sio sifa ya kiongozi.
Yes. Mm.
Sifa ya kiongozi ni msimamo. Yeah.
Young Africans wamesema wanaenda kasi, lakini maneno yamekuwa mengi, wengi wanaamini kwamba Young Africans ana haki na hata akienda kasi hawezi kushinda. Tupe elimu kwenye hili.
Yanga tayari wameenda kasi, sio wanaenda, tayari wameenda, na Yanga ana haki kwa sababu Yanga alichodili nacho ni barua ya kwanza, I mean ni taarifa ya kwanza iliyotolewa na bodi ya ligi tarehe 8, ile taarifa ya kuahirisha game.
Mm.
Yanga pale ndo anadili napo. Ile barua ukiangalia vigezo vilivyoainishwa pale kwamba vilitumika kuahirisha game ni vigezo vya kitoto, kwamba Simba alinyimwa haki ya kimsingi ya kutrain. Kanuni namba 34 inataja sababu zinazopelekea mechi kuahirishwa. Ni aidha wachezaji watatu wa klabu yako wamekwenda kulitumikia taifa, umeona?
Yes.
Au picha ambayo itatumika haiko kwenye condition nzuri. Kwa mfano kama mechi ya Yanga na JKT msimu uliopita iliahirishwa kwa sababu mvua zilikuwa zinanyesha, hamna sehemu nyingine ya kuchezea. Sababu nyingine ambayo inapelekea kuna vitisho, kuna vita, kuna vifo, kuna machafuko. Hizo ni sababu. Lakini ukiangalia ile taarifa ya bodi ya ligi ya tarehe 8, wanasema Simba alinyimwa haki yake ya kikanuni ya kutrain.
Mm.
Sio sababu ya msingi iliyofanya mechi iahirishwe.
Yes.
Kama Simba walinyimwa haki yao ya kimsingi baada ya Yanga kuweka mabouncer, ilibidi Yanga waadhibiwe, wapigwe fine, lakini mechi ipigwe. Umeona?
Yes.
Lakini bado Simba hawakutoa taarifa kwamba wanataka kutrain muda gani. You see? Kwa kilichotokea pale ni ubabaifu, ile barua haijitoshelezi na hamna sababu za msingi zilizopelekea mechi kuahirishwa.
Yes.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo Yanga wao wamedili na ile barua kwamba hii barua ina mapungufu makubwa sana. Na wakienda kasi wanashinda kwa sababu ile barua haina sababu inayoeleweka. Mimi nakwambia ukweli, hamna sababu inayoeleweka.
Mm.
Kwa hiyo tusubiri tuone itakuwaje.
Mm.
Pengine labda katika hili kwa mtazamo wako na jinsi unavyoona soka letu la Tanzania, unahisi baadaye serikali inaweza kushirikishwa na mambo haya yakaisha kirahisi, au bado naamini Yanga na Africans wataendelea na misimamo yao?
Binafsi hii jambo lishakuwa kubwa. Jambo lishakuwa kubwa, watu wamekwepa kanuni na upande wa pili umedinda. Ngoma ishakuwa kubwa. Kama serikali wataingilia kati, tuwe makini sana, FIFA wasijue. So unaweza ukaniambia serikali inaruhusiwa kuingilia masuala ya soka kwenye miradi, usimamizi na nini. Lakini issue za kikanuni ambazo kanuni zimeachwa, imechukuliwa busara, serikali waingilie kati, tunapigwa rungu mapema tu. Kuwait wamefungiwa, Nigeria wamefungiwa, sijui Madagascar, mataifa kibao yashawahi kufungiwa kwa vitu kama hivi.
Yes.
Kwa nini sheria na kanuni zisifuatwe na miongozo? Kwa nini zisifuatwe?
Hivi kuna haja ya hizi sheria labda zikatengenezwa kama
Yes, huyo ni HANSI RAPHAEL ametupitisha kwenye kile ambacho kimetokea huko, kwa maana ya kwamba sakata limekuwa gumu sana kiasi kwamba bodi ya ligi wanataka waisukumizie serikali waweze kuamua jambo hili. Sasa mapema tumepata majibu kutoka kwa serikali kuhusiana na sakata hili la dabi kupitia kwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Profesa Palamagamba Kabudi. Yeye amelitolea majibu swala hili baada ya wao kushirikishwa kuweza kutatua jambo hili la dabi ya Kariakoo. Yeye amejibu kwa kusema kwamba serikali imeziachia mamlaka za mpira wa miguu nchini kuamua hatima ya sakata la timu za Simba na Young Africans, ikiwa ni kufuata sheria za shirikisho la mpira wa miguu duniani yani FIFA zinazozuia mambo ya mpira kuingiliwa na serikali. Profesa Palamagamba Kabudi amesema kuwa pamoja na kuziachia mamlaka hizo, bado serikali inafuatilia kwa ukaribu na kuwashauri pale itakapoona inafaa kwa mustakabali wa soka la Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kesi imekuwa ngumu. Aliyepeleka chai kwa mfungwa naye amewekwa ndani, lakini pia wakili anayehusika kwenda kumtetea na yeye ameonekana na hatia. Kwa hiyo mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Wakati Young Africans wameambiwa na CAS warudi kwa TFF, lakini pia serikali nayo inawaambia pia Young Africans warudi kwa TFF, wao ndio wenye majibu. Kwa hiyo unaweza ukaona Karia ameshika mpini afu Young Africans wameshika makali. Nini ambacho kitatokea mimi sifahamu, lakini swala la muda tu tuweze kujua nini ambacho kinaweza kukajili hapo baadaye. Lakini ukitaka kuendelea kupata mwendelezo wa hili sakata, hakikisha tu una subscribe Off Pitch TV, kwa sababu sisi tupo hapa kukujuza yale mengi ya kimichezo na kuhakikisha unashiba madini kweli kweli. Kwa wote ambao tayari wamesha subscribe, mimi ni The Voice of Miracles. Bye bye.